Latricia Ian, Miss World Tanzania, ambaye ni mshindi wa kwanza kabisa. Karibu sana Crown, karibu kwenye kasri. Na hongera sana kwa ushindi.
Asante sana. Shukran.
Inamaanisha nini kwako kuwa mshindi wa Miss World Tanzania?
Inamaanisha kitu kikubwa sana kwangu. Inamaanisha kwamba sasa nimeibeba Tanzania on my shoulders and that I have to show kwamba Tanzania imebarikiwa not only with all this beauty that it has, but also its people are blessed, its people are bright, its people are talented. Yeah.
Ulikuwa mshindi wa tatu kwenye shindano la Miss Dar es Salaam na ukaibuka kidedea kwenye mashindano ya Miss World Tanzania.
Yes.
Wakati unatangazwa kama mshindi ulipata hisia gani?
Kuna ile point ya like huamini hivi, it's like you feel like you're still dreaming. Yeah, I was in that situation. And ilikaa with me for almost 2 days hivi. I did not believe. Kabisa, yani nilikuwa naona I don't know, I think naota still, yani kwa hiyo hata ile excitement I didn't not have it and I was still like not believing. I had a present from InFocus Studio. Waliniletea a picture of me nikiwa navalishwa crown na Opal, yes, na Miss Africa. Kwa hiyo nilikuwa nikiangalia ile picha tu and I'm like, ah, so it's true, eh? Kwa hiyo yani nikiwa nikitaka kujikumbusha, I have to go back to that picture and look at it and like, ah, it's true, it's true, it's true, mpaka it settled into my mind kwamba okay, now it's true. Kwa hiyo of course hivi naamini.
Sasa hivi umeamini? Aha. Kubeba hili taji na fahamu kwamba ni mzigo mkubwa sana kwako. Ni deni pia. Umejiandaa vipi?
Okay, maandalizi yatakaisha of course, but ninajiandaa vizuri. I have 13 weeks. I say this every day. I have 13 weeks left. Now, in all these 13 weeks, they're all arranged, they're all programmed. I have a lot of trainings ambazo they are waiting for me, ambazo some nimeshazifanya.
Kuna watu wangu wako na njilinji huko bwana Latricia hawaelewi. Ukifanya ako ka code mixing fanya kidogo alafu Kiswahili kinakuwa kingi.
Ah. Okay. Kwa hiyo nimesema nina wiki 13 zimebaki before final.
Kabisa.
Kwa hiyo nina trainings nyingi, speeches, how you're supposed to, jinsi unavyotakiwa kuongea, jinsi unavyotakiwa ku represent ukiwa unaongea, your facial expressions, your gestures, jinsi ya kutamka maneno, jinsi ya kutumia sauti yako ikawa na nguvu, all those trainings. Lakini pia nafanya kazi kwenye my project, my Beauty with a Purpose project ambayo ina deal na watoto wenye autism. Lakini pia I have kuandaa my wardrobe. I have to arrange kwamba
Hapo ndo huwa panakuwa pagumu, eh?
if you have a good team, sio pagumu.
Aha.
Yes. And my team is good, kwa hiyo yes.
Ah, nice. Hongera sana. Hayo mafunzo yote ambayo unasema unapata, mkufunzi ni mmoja ama wakufunzi tofauti tofauti?
Thank you. Wakufunzi wako wengi sana, sio mmoja.
Unamudu vipi?
Hivyo timetable. Timetable helps everything. Yani ukishakuwa na ratiba basi your life is smooth. Yes.
Nice. Tasnia ya urembo hatuwezi kulikataa hili, ilipoteza mvuto kwa kipindi fulani hapo nyuma, lakini sasa hivi mashindano yamekuwa mengi. Tuna Miss World Tanzania, tuna Miss Tanzania, tuna Miss Universe, tuna Miss nyingi.
Yes.
Hii comeback ambayo imekuja sasa hivi inamaanisha nini kwenye tasnia ya urembo? Kwa sababu watu wengi walishapoteza matumaini kabisa kwamba hii tasnia sasa imeshapotea.
Okay, watu wengi walipoteza matumaini, lakini kuna watu ambao kina sisi ambao still tulikuwa na lile tamanio la kurudisha tasnia hii Tanzania, kwa sababu ndani yetu sio kitu ambacho ni tumekuwa alafu tunafundishwa tuende tupende kitu fulani. Hapana. A good example ni mimi, nilikuwa nikiwa napenda this industry, nilikuwa nikiwa napenda mambo ya pageant, mambo ya fashion, mambo ya modeling, all of that. Kwa hiyo kwangu mimi kiundani I was like, hata kama watu ambao tulikuwa tunategemea watusaidie kuipush up wamefeli, I am going to do this. We are going to do this. Kwa hiyo watu kama sisi watatu, wanne, watano ndio tulioshikamana na kupush this forth. Yes.
Na sasa huu ujio mpya mnapanga kuaminisha vipi Tanzania kwamba hii ni tasnia kama ilivyo tasnia nyingine, inawakilisha nchi? Kwa sababu Miss Tanzania ama mashindano ya urembo Tanzania yamepitia misukosuko mingi, imeshafungiwa na BASATA, imeshafungiwa miaka ya 90 huko, serikali alikataa kabisa mpaka alivyokuja bwana mzee wa Ruksa Mwinyi.
Sana.
Tumetoka mbali na hii tasnia mpaka hivi sasa.
Sustainability yake ikoje kwa sasa? Mi naweza kusema hii ni comeback. Mashindano haya yalipoa kabisa kwa kipindi cha miaka kadhaa, lakini sasa hivi naona tasnia imechangamka.
Okay, so kwenye hii tasnia umesema kuna a lot of pageants, kuna Miss Grand, Miss World Tanzania, kuna Miss Universe. So hizi zote zinakuwa na dhumuni lake. A good example naweza nikaongelea kwa Miss World Tanzania. Sisi our main focus ni a beauty with a purpose. Wewe kama mrembo unataka kuisaidia jamii yako at what sense, at what point, unataka kusaidia watu wako, kitu gani ambacho kimekugusa wewe kutaka kuwasaidia, kitu gani umekiona kwenye jamii. Kwa hiyo lengo la all these in the pageant industries ni a focus. Ukishakuwa na focus, basi sustainability will be there. So Miss Grand ina point yao ambayo ina focus. Miss Universe ina point ya kwao ambayo ina focus. Miss World Tanzania ina point yao ambayo ina focus. So speaking with Miss World Tanzania, we are focusing with helping our society, causing an impact on our society. Now that's why every lady ambaye anaingia kwenye industry ya Miss World Tanzania ni lazima awe na a Beauty with a Purpose project. Kwa hiyo wasichana wote 20, we had this Beauty with a Purpose project.
Lakini focus hizi zilikuwepo toka miaka ya nyuma, sivyo?
Yes.
Na bado tukapitia misukosuko hiyo.
True. Kuna msemo unasema pale ulikoteleza ukishapafahamu, it's very easy for you to kusimama na kuendelea mbele, you see. So we know where we fell, we know wapi ambako tulislide. Kwa hiyo this comeback, we know where we are supposed to get strong, we know where we are supposed to correct. And that's the focus.
Nice.
Sehemu ya kwanza kabisa ambayo ndo sehemu ambayo niliona and I was like, na mimi nataka nifanye vile. Ilikuwa ni kipindi fulani kinaitwa Mimi ni Kisura Najitambua, yeah.
Nilikuwa mdogo kipindi kile.
Me too. Yeah, hiyo ndo sehemu ya kwanza niliona, kwa sababu wale walikuwa wanatembelea sehemu mbalimbali, wanamchukua msichana, wanamtrain, yeah, wanampeleka kwenye hizi stages.
Yeah.
Kwa hiyo na mimi
Na kipindi kile mambo yalikuwa mazuri, tulikuwa tunaona almost every step kina Nancy na vipara vyao pale. Jamani, umenikumbusha mbali.
yes. Kwa hiyo mimi that was the first place ambayo ilini inspire. Sasa mimi nilikulia sana sana getini my whole life. Kwa hiyo nikawa natoroka kidogo, natoka nje ya geti, sio akishua.
Ah, we ni wakishua manake. Aha, ila ni getini. Aha.
Getini, there's a difference.
Okay.
So nachungulia getini, yani nilikuwa natamani tu wapite wanione wanichukue. Kwa hiyo that was my wish, yeah. Kwa hiyo that was the first place niliona, and then nilivyoenda kwenye shule nilizosoma pia nikakuta kuna hii Miss sijui shule gani, Miss shule gani. Kwa hiyo I also got engaged pale. Kwa hiyo nikazidi kuvutiwa nayo, nikakuwa nayo. Yes.
Umeniambia kwamba dhima na nia kubwa ya Miss World Tanzania ni kusaidia jamii, jambo ambalo nakubaliana na wewe kabisa. Na kila mrembo ama mlimbwende ambaye anashiriki lazima awe na Beauty with Purpose project yake, mradi kazi wake.
Mradi kazi. Yes.
Tuambie kuhusu mradi kazi wako. Unajua umegusia hapa kwamba unahusiana na mambo ya autism.
Yes, okay. So autism mimi nina focus sana sana na wazazi. Kwa sababu autism inakuwa diagnosed before 5 years. Ikishapita miaka 5, sawa, yule mtoto anaweza akafanyiwa treatments, anaweza akafanyiwa hizo counselings, sijui akapeleka kwenye psychological treatments and all that, lakini inakuwa very hard kumtrain huyu mtoto kwa sababu anakuwa ameshakuwa, ameshajenga zile tabia zake, it's very hard kuzibadilisha. Lakini akiwa before hajafika hizi 5 years, it's very easy for kumtrain, kumrudisha kwenye a straight line. That's why I'm focusing on mzazi, kwa sababu mzazi ndo the first point, the first unit ya kumuelewa mtoto wake. Anatakiwa kujua like mtoto wangu sasa amefika miaka fulani, why ana act different na watoto wengine, why hajaongea mpaka this time, why nikimuita like jina lake harespond japokuwa hana matatizo ya kusikia. See? Kwa hiyo that's the first focus that I'm doing actually, kuleta awareness
Kwa unafanya nini na wazazi? Aha.
kwa mzazi. Lakini nimegundua kuna awareness already. At some point kuna awareness, kuna wazazi ambao they know kwamba there is something about autism. Doctors wanajua there is autism, lakini kuna something else called acceptance. Mzazi ni ngumu sana kuamini kwamba okay, mtoto wangu, kukubali kwamba mtoto wangu ana shida moja mbili tatu, ana autism, I have to do hiki na hiki na hiki. It's very hard for them to accept kwa sababu yani ile just Kibinadamu hawezi kukubali kwamba mtoto wako ana kasoro, you see? Kwa hiyo unajipea ile atakuwa, nikimchanganya na wenzie atachangamka, ataongea, you see? Meanwhile time inazidi kwenda na yule mtoto anakosa ule msaada ambao anatakiwa apewe mwanzoni. And that's why I'm focusing. So kuna awareness, kuna hiyo acceptance, lakini pia kuna guideline. Mzazi utajuaje kwamba mtoto wako dalili hizi ni za autism na sio kitu kingine, you see? Na pia kuna training. Like ukishajua mtoto wako ana autism, what should you do next?
Okay.
Yes.
Kuna mambo mengi kwenye jamii, lakini wewe umechagua mradi kazi huo. Kwa nini?
Kwa sababu watoto hawa tunaishi nao, tunasoma nao. Mimi personally nimesoma nao. Niko nao kwenye society. Lakini before autism awareness nilikuwa sifahamu kama huenda huyu mtoto akawa na tatizo hili. So instead tunawaita majina, wavivu, tunawaita wazembe, tunawaita wajinga. You see, we call them all these names. Sometimes tuna achana nao, tunawa ignore. Kwa hiyo hao watoto wanahitaji mtu ambaye anaweza akakaa chini akawaelewa and then akawasaidia wao pia wana ndoto wakafikia ndoto zao. Lakini wengi wetu sisi tunawa ignore kwa kuwaita hayo majina yote. Wavivu, hawataki kujifunza, hawataki kuelewa, sijui all those weird negative names. And that's why I'm focusing on this. Kwa sababu hao watoto tunasoma nao, tuko nao kwenye societies, tumekataa kuwaelewa. Na wao tusipowaelewa wanapoteza ndoto zao. They fail to be good people. Na watoto wenye autism, kama umefanya research, they are very bright. They are so, so bright. Kuna a lot of watu wakubwa.
Tuna mmoja hapa anakujaga kutupigia muziki.
Kuna watu wakubwa sana ambao wamefanya vitu vikubwa sana duniani and they have autism. Lakini kwa sababu they found mtu ambao amekaa akawaelewa, akawasikiliza, akawasaidia kukua katika kile ambacho wamekarimiwa nacho. You see, kwa hiyo if we get to know these children with autism, tukawasaidia wakafocus kwenye ile sector ambayo like they are good at, they are so bright.
Umefanyia kazi kwenye mradi wako kwa muda gani?
Okay. So mimi actually nilianza back then nikiwa O level. Lakini sikuwa na ile knowledge ya autism na how are they supposed to be treated and all that. Kwa hiyo I went slowly, I went slowly, and then ikawa core nilivyoingia 2024. Then ndo nikaanza kupata elimu na mimi nikaanza sasa kufanya like it is a serious thing. Lakini back then O level, kwa sababu I've been studying with these students, I've been being with them, lakini najiuliza kwa nini huyu msichana every day yeye yuko ni last minute kwenye class every day, hana friends, hana anybody, why? Kwa hiyo there is where my focus ilianzia pale. Yes.
Na mpaka sasa unajivunia nini kufanya kazi kwenye mradi huu?
Okay, najivunia vitu vikubwa viwili. Kwanza mzazi ambaye amesaidiwa. I like to say mzazi aliyesaidiwa. Wazazi wanapitia this big burden, wana financially. Kuna kitu ambacho kinaitwa witchcraft, uchawi. Watu wana associate na uchawi kwamba umemfanya kitu mtoto wako, that's why amekuwa hivi, amekuwa zezeta, amekuwa hivyo.
Kabisa.
Kwa hiyo cha kwanza nachojivunia ni ku bring awareness na msaidia mzazi. Cha pili ni huyu mtoto, namsaidia huyu mtoto kufikia pia ndoto zake.
Ndoto zake.
Those are the two main things ambazo najivunia.
Hongera sana.
Asante.
Ushindi wako wa Miss World Tanzania umefungua milango gani?
Actually, cha kwanza naenda kufungua mlango wa kuleta Miss World Crown to Tanzania for the first time.
Amen.
Amen. No promises, but I really pray so and I'm really working hard to that. But also, apart from awareness ya my project could bring awareness, acceptance with all these teachings and ABCDs autisms, lakini pia ku uplift my fellow ladies. Yes, tumeshinda wasichana 20 tuliingia camp. Wasichana watano ndo tunasema ni winners wa Miss World Tanzania, lakini the rest 15 are also winners kwa sababu wao they also have their projects. Kwa hiyo my door is always open to them. They have anything to do with their project, I am number one to help. Not only them. Msichana yoyote Tanzania who needs help on their projects, who needs help to like seeing an opportunity and grabbing it, I am there to help that.
Kama nakumbuka vizuri, mamako alikuwepo siku ya finali, sivyo eh?
Yes.
Baadhi ya watu Ama wasichana ambao wanaingia kwenye tasnia hii ya urembo wanakatazwa na wazazi wao na kuwarudisha nyuma kabisa. Na moja ya sababu ni kwamba haya madhira ambayo yanakuwa tasnia imepitia, lakini pia baadhi ya washindi kuto kubeba taji vile vile ipasavyo. Kwako wewe imekuwa tofauti, mamako anakuunga mkono na hata siku ya fainali alikuwepo pale. Uliweza vipi kuwashawishi?
Haikuwa rahisi actually. Wazazi wangu pia ni wa Tanzania, ni wa Africa, so they see kwamba kwenye tasnia hapa panaanguka. Kwa hiyo hamna mzazi ambaye anataka mtoto wake aende akaanguke. Kwa hiyo it wasn't easy. Lakini kitu ambacho mimi ninawapenda wazazi wangu nacho ni kwa sababu ni waelewa. Mtu ambaye tabia zake sio, hata ukimpeleka wapi hapa duniani, still yet ataanguka, you see. Kwa hiyo the first thing ni prayers. Walikuwa ni watu ambao wananiombea sana. Kingine ni counseling, ni watu ambao walikuwa wananipa a lot of counseling, a lot of ushauri. Lakini last thing ni mimi mwenyewe kuonyesha kwamba this is what I want and I promise I will be good. Yani kwamba sitawaangusha kwenye hili. Najua mmesikia maneno negativities, lakini mimi na focus na kipengele hiki ambacho ni kiko positive. Kwa hiyo apart from kuwashawishi, ni mimi kuwaonyesha pia kwamba what I'm doing it's good, na nataka nibaki kwenye this positive side. You see, everything inakuwa na ubaya wake. Kila kitu hapa duniani kina negativity. Kwa hiyo it's just you and your brains.
Napenda ukweli kwamba umejua Miss World inataka nini na kipaumbele chake ni kipi, lakini hatuwezi kukwepa ukweli kwamba ni mashindano ambayo ni magumu kwa sababu warembo wanatoka mataifa mengi, level ya support pia inatofautiana kutoka nchi moja na nyingine, taifa moja na jingine, bara moja na jingine.
Sana.
Umejipanga vipi kukabiliana na ushindani ambao utakutana nao huko?
Kama nilivyosema awali, I have a lot of trainings ambazo nafanya, lakini cha muhimu sana ni prayers. Sikutegemea kufika hapa nilipofika. Tulikuwa wasichana 20 na wao pia wametoka kushinda kwenye kanda zao. But I made it here. If I could, then I can make it there pale. I can make it to Miss World pia. Kwa hiyo trainings are there, heavy, heavy trainings. The support that I'm getting from my organization, the support that I'm getting from my family, support ninayopata kutoka kwa Watanzania. It's all, yani zote zinani push mimi. Lakini the far most thing ambayo I can nazidi kusema ni prayers, maombi, imani, sala. Hivyo pia ndo, hivyo ni vitu vya msingi sana.
Nimeshtuka ulivyosema Imani kwa sababu ndo jina langu. Ukiangalia uungwaji mkono sasa hivi umekuwa pia mpaka kwa upande wa serikali, na tumeona serikali ikisaini makubaliano ya kuwa mwenyeji wa mashindano ya Miss Tanzania kwa miaka 3, sio?
Yes. Miss World, yes.
Miss World kwa miaka 3, sio? 3 5.
Signatory actually iliyokuwa signed ni 1 year ambao ni 2026. I mean, sorry, 2027 mwakani.
Mwakani. Lakini wanasema wananuia kuwa wenyeji walau kwa miaka 3 mpaka 5 ijayo.
Yes. Yes.
Hii inamaanisha nini kwenye tasnia ya urembo?
Yes. Inamaanisha kwamba tasnia ya urembo inazidi kukua katika viwango vingine Tanzania. Inamaanisha kwamba tasnia hii sasa inakuwa ni kitu ambacho kimojawapo kinacholetea mafanikio katika nchi yetu. Sio kitu tu ambacho kitakuwa ni like minimalistic. Kinaleta washiriki almost 100 na kitu from all these countries, na hawaji peke yao. Wanakuja na watu wengine kutoka kwenye nchi zao. Organization nzima ya Miss World inakuja Tanzania, inahamia Tanzania. Watatembelea mbuga za wanyama, watatembelea sijui a lot of places Tanzania. Tanzania itakuwa inaonyeshwa worldwide. Everywhere duniani itakuwa ni Tanzania, Tanzania. So of course tuna tasnia ya urembo inakuwa kwa kupitia just this Miss pageant thing ambayo inafanyika sasa hivi. Tanzania inakuwa, Tanzania inazidi kujulikana, inazidi kupata ile exposure just because of that, na ni kitu kikubwa sana for this pageant industry.
Hatuwezi kukwepa ukweli kwamba bado suala la Uwezeshaji wa wanawake ama women empowerment limekuwa likichukuliwa pia kwa tafsiri hasi na baadhi ya watu kwenye jamii na kwenye tasnia nyingi tu ikiwemo hii kama ambayo mimi nafanyia kazi ya uandishi wa habari, wasanii, wanawake wamekuwa kidogo nafasi zetu sio kubwa sana za kuonekana.
Yes.
Lakini ukija kwenye masuala ya urembo ni kama sehemu ambayo wanawake mnajipambanua, kwa sababu hakuna kwamba kusema hey, kuna mwanaume huyu amenirudisha nyuma na vitu kama hivyo. Unadhani ni moja ya tasnia ambayo tunatakiwa kuichukulia kama inayotakiwa kuongoza katika suala zima la kuwawezesha wanawake, kwa sababu pale wako wenyewe na wanaelewana, wanazungumza masuala yao na masuala mazima ya kujengeana uwezo yanakuwa yanatokea kwa kiasi kikubwa?
Ndio sana. Kama nilivyosema, tasnia ya exactly Miss World Tanzania wana focus na kusaidia jamii. Kwa hiyo imagine wasichana wote wanaoingia kwenye pageantry, exactly Miss World Tanzania, focus yao ni kusaidia jamii yao. Focus yao ni kutoa ile negativity na kutoa zile changamoto ambazo ziko kwenye society. So imagine tukiwa uplift hawa wanawake, tuna uplift vipi Tanzania? So chukulia kwamba kila msichana ambaye anaenda na project yake pale akiitimiza, ni watu wangapi Tanzania watakuwa wamesaidika? See?
Ndo swali langu lilokuwa linafuata hapo Latricia, kwamba mnaingia watu 20 kila mmoja na mradi kazi wake, lakini unaweza kukuta kwamba labda ni nyinyi tu watano ambao mnaweza labda kuufanyia kazi, kwa sababu pia tasnia inawadai, wewe utake usitake, lazima tutataka kuona hicho kitu.
Yes. Lazima ufanye.
Lakini wale 15 mara nyingi tumekuwa tukiwasahau kabisa. Sio tu kwenye Miss World Tanzania, kwa sababu sasa hivi Miss World Tanzania ni mara ya kwanza, lakini ilivyokuwa Miss Tanzania ndo na yenyewe pia inapeleka, unakuta miradi kazi ya wale wengine wanachomoza mmoja wawili, wengine tumeshawasahau kabisa. Ni kweli wasichana ambao wanakuwa wanashiriki haya mashindano wanakuwa na dhamira kweli kutoka ndani kuhusiana na miradi kazi yao, ama wanakuwa wanaiandaa kwa ajili tu ya mashindano?
Okay, so hapo naweza nikajibu in both ways. Inategemea na mtu binafsi. Huwezi kuingia ndani ya moyo wa mtu ukamchunguza kwamba wewe umekuja tu hapa kushinda, you cannot. So of course wapo ambao like lengo lao ni kuja na projects tu ili waweze kuingia na kushiriki na kushinda na kupata other opportunities. Wapo of course. Lakini still yet wapo ambao kweli actually wana dhumuni la hiyo kusaidia jamii of course. Kwa hiyo hatuwezi kuneglect wote just because ya hawa wachache ambao lengo lao ni hilo, kuingia tu kwenye mashindano just for that. Kwa hiyo hata huyu ambaye anaingia actually akipata training, akipata kukaa na watu ambao wanajiassociate na wana moyo wa kusaidia jamii yao, perhaps anaweza akabadilika her mindset pia. Kwa hiyo for Miss World Tanzania actually, for my research, the ladies ambao niko nao camp, they are proceeding na their projects. Sio kwa ukubwa ule, kwa sababu pia support wanajisupport mostly ni wao pamoja na with their sponsors, but yes, they are proceeding with their projects. Na hiyo haikuwa just hivi hivi, it came with all these classes ambazo tulikuwa tunapata tukiwa camp. We had a lot of trainings, we had a lot of sessions, a lot of seminars. Kwa hiyo zile sessions, yale mafundisho yote yalikuwa yanazidi kutuingia akilini. Kwa hiyo hata kama ulikuwa unaenda pale na mentality tu ya kwenda just to win, all those sessions, yale madarasa, all that, automatically tu you happen to kutaka kuendelea na your project.
Unadhani ni wakati sahihi sasa tunaweza kusema kwamba tasnia ya urembo itaturudisha kwenye claim zile za zamani za kina Nancy Sumari, akina Jokate Mwegelo, akina Sofia Byanaku na wengine wengi ambao nje ya tasnia ya urembo wamekuwa wakifanya mambo mengi tu ya kusaidia jamii, akina Tausi na wengine, akina Doris Mollel na wengine.
Kina Doris Mollel. Na huko ndo tunakotazamia. Huko ndo tunakutazamia kuelekea. Like kule huko ndo tunakutaka kuzidi kupa pinpoint.
Kuna mkakati gani wa kufanya hivyo?
Kwa hiyo
Kwa sababu unajua sasa hivi hapo unazungumza kama mwenye taji lake.
mkakati wa kwanza ni hizi camp time. Camp inakujenga. Inakujenga wewe sasa hivi na jinsi uta act baadaye. Kwa hiyo all the classes ambazo mnakuwa mnapewa camp, yale mafundisho mnakuwa mnapewa camp sio kwa ajili ya camp tu. Ni kwa ajili pia wewe maisha yako utakavyozidi ukitoka pale kwenye camp. Whether umeshinda, whether hujashinda, umeingia top 5, hujaingia top 5. Zile lessons, zile classes zinakushape wewe kuzidi kupeleka tasnia hii ya urembo into another level. Kwa hiyo cha kwanza tunakuanzia ni back at the camp. What we are taught, Unajua kuna sentensi inasema mtoto mkuzavyo ndivyo atakavyokuwa, umleavyo ndivyo atakavyokuwa.
Umleavyo ndivyo akuavyo.
So kule tulivyokuwa tunalelewa, that's how we are going to grow. Kwa hiyo hata ukiangalia there is a very big change ya sisi tulivyokuwa before hatujaingia camp na sasa hivi after camp, there is a big change.
Kwa hiyo kwa kimombo tunaweza kusema, Latricia, kwamba the industry now is promising.
The industry is promising. The industry is promising.
Nice. Kwa msichana ambaye ana ndoto kama yako, yuko nyumbani hivi sasa na anatamani kuingia kwenye tasnia hii ya urembo, unamwambia ajiandae vipi?
Okay. Cha kwanza ni mentality. Focus. Ukishakuwa na focus, you can do anything you want. Cha pili ni uwe wewe. Don't try to be me. Don't try to be somebody else. Just be you. Kwa sababu I believe everybody ana kitu cha kwake unique. Na ukikijua unaweza kukifanya perfectly kuliko mtu yoyote. So that's second. Cha tatu, jua unaenda pale kwa malengo gani. Jua hiyo industry unataka kuingia, lengo lake ni nini, dhumuni lake ni nini. And then go there ukiwa umeshafahamu. Sio just because Miss World Tanzania wanatoa zawadi fulani na fulani, okay, next year I'll go. No. Try to read and understand hiyo pageant wewe unataka kwenda kwenye, wewe dhumuni lako ni nini kwanza, then ufanye uchunguzi wa hiyo pageant yenyewe inataka mtu wa aina gani, and then you go. Kingine, usikate tamaa. Kuna kuanguka a lot. Mimi nimeanguka, watu wengi wameanguka.
Hebu tuambie maanguko yako bwana. Unajua tu tukikuona tunaona kama hey, jamani, Miss Dar es Salaam.
Endeleeni tu kuniona hivyo hivyo. Okay. Maanguko yangu mimi sio machache, yako mengi. Yeah.
Kama yapi?
Okay. Naweza kusema actually ni kama, okay, good example ni Miss Dar es Salaam. So Miss Dar es Salaam zone, my focus was not the crown. My focus ilikuwa ni kuingia kwenye camp ya Miss World. Yeah. Kwa hiyo hata the way siku place, sikuwa the winner, sikuwa hata first runner up, nikaishia second runner up. That was a fall. Lakini sitasema like ndo fall, like fall nimeanguka. No. I just knew nimeteleza wapi, so I stood up and I moved on. See? Nimeanguka sehemu mbalimbali tu, like my journey ya masomo, nilikuwa nataka nipitie njia hii and then I couldn't go to that direction, so nikabidi nisomee vitu vingine.
Ulitaka kupita njia gani na ukajikuta wapi?
Rubani.
Halafu
Nikajikuta kwenye finance and banking. Yeah, so mimi what I believe ni mlango mmoja ukifunga wa mafanikio, mlango mwingine unafunguka.
okay.
Lakini watu wengi tunakuwa karibu sana na huu mlango ambao umefunga, tunashindwa kuona ule mlango uliofunguka kwa ajili yetu. Yeah, so if you just know that.
Nini kinatakiwa kuambatana na ubebaji wa taji ama kuingia kwenye mashindano yote yale ya urembo? Kwa sababu watu wengi wanaangalia, jamani, Miss World Tanzania ni mzuri sana, lakini kumbe ni zaidi ya hapo, sivyo?
Cha kwanza ni research. Kabla hujaingia kwenye shindano lolote, wewe kama wewe jitambue, wewe ni mtu unayependa kitu gani? Unapenda kusaidia jamii? Okay. Mashindano gani ambayo yana kitu kama hicho? Miss World Tanzania, aha. Miss World Tanzania lengo kuu ni kusaidia jamii, ku cause impact kwenye jamii. Wanataka mtu wa aina gani? Ukishafanya hiyo research, basi unaingia strong. Yes.
Na wewe ulifanya research yako ukaona mambo ni mazuri kwa kiasi hicho?
Ndio, research yangu ilianza muda mrefu sana.
Kama muda gani?
2020, 2024.
Wakati ndo unataka unajipanga manake.
Yes. Wakati nimemaliza Miss IAA. Yeah.
Okay. Tunajua sasa hivi Tanzania ndo inakutazama wewe, ndo tumaini letu. Sisemi utuahidi sana, lakini kipi tukitegemee katika ushiriki wako wa Miss World Tanzania? Kwa sababu nje ya taji najua kuna vitu vingi, beauty with purpose, kuna mambo ya top model, sijui kuna talents, fast track challenges.
Zile fast track challenges.
Tutegemee nini kutoka kwako? Hasa hasa utatutoa vipi kimasomaso?
Okay. So mimi kitu ambacho ninakazana nacho, point ambayo imeshawekwa na previous Miss Tanzania alienda kushiriki Miss World, ile point ambayo ameweka, ule mstari alioweka, sitaki kuangusha chini. I want to keep on going up.
Kwa that is the only promise ambayo I can give watu wa Tanzania. Kwamba the mark ambayo iliwekwa na our previous, we all know our previous alikuwa ni Halima Kopwe. Kwa hiyo the point ambayo amefika yeye, I don't want to go down. Nazidi, I want to proceed up there.
Aha, kwenda mbele.
Yes.
Ushiriki wa washiriki waliopita kama kina Halima, wewe umekuachia funzo gani?
Okay. Funzo la kwanza ni like mtegemee Mungu. Everything is possible when you believe in him. Kingine ni just do your best, he will finish the rest. Yeah. Na cha mwisho ni practice. Practice always makes perfect. We always say fake it until you make it, lakini practice it until you make it.
Muonekano una nafasi gani kwenye mashindano kama hayo? Simaanishi uzuri wa sura, lakini nikifuatilia mashindano mengi unakuta black beauties unakuta wanapewa kama jicho fulani la tofauti kwenye mashindano mengi tu ya urembo, hata style za nywele, jinsi ambavyo mnakuwa mnaweka, kunakuwa na determination fulani na kuna ka spotlight fulani mtu unapata, hata kama hauko vizuri kwenye maeneo mengine, lakini mtu anasema yule namna hii namna ile. Yeah.
Of course. Kwa hiyo kuna kile kitu kinaitwa a place ambayo wewe ndo uko strong, you have to focus on that place. Kama wewe uko very strong kwenye appearance, make sure hamna mtu anayekupita kwenye hiyo sekta. Ili mtu yoyote anasema appearance, wa kwanza anakufikiria wewe, and that's the good point. Kama unajijua uko very good kwenye sports, make sure hamna mtu anakupita kwenye hiyo sekta. Kwa hiyo ile sekta ambayo you're good, be strong, more strong on that sector. Lakini ni mashindano ya urembo. It's a beauty pageant. Kwa of course you have to be pretty, you have to look pretty.
Kabisa.
Everyone is pretty. Lakini what else ambayo it will make you stand out? Of course hatuwekage yale manywele ya rangi rangi, sijui maroon, red, nini nini. No, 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 no. We want you natural but beautiful. Yeah. Kwa hiyo your makeup should be beautiful, your hairstyle should be beautiful. Sio colorful na ya kushout as if naenda I don't know wapi. No, no, no. But elegant, diplomatic.
Wewe nguvu yako iko wapi?
Sehemu nyingi talent,
Una talent gani?
lakini I do spoken words, poem.
Na, aha, nice.
Alafu najua sauti yangu. Najua sauti yangu. Like I know I can convince people to listen. Ninajua nina ule uwezo wa kuongea in a tone ya kwamba nikakuvuta unisikilize, and I want to work on that even way more kwa sababu that's a very big thing.
Kabisa.
Nikisimama in a room and then I can talk in this tone, alafu wote nika draw your attention, that is very strong, and I'm working on that ili mtu mwingine asinipite.
Wow, mi nakutakia kila la heri. Tuna dakika kama 1.5 hivi, natamani kusikia hiyo grabbing our attention. Hebu grab attention yetu humu ndani.
Nimesha igrab kuanzia nilivyoingia the very first step.
Lakini umeniambia kwamba unafanya mambo ya poem. Kwa hiyo I want to hear something.
Aw. So okay, maybe nikupatie my poem ambayo
Wewe tu.
nilishinda nayo Miss World.
No.
Inaitwa Tumelo. I hope I still remember it. So it starts with Tumelo, come closer. Last night left salt on your cheeks. School shoes polished for a class that didn't happen. Tumelo, listen. Thunder rolls under everything. It's your ancestors moving in your bones, saying, get up, move, wash a man. Mend a hem. Write a message that begins, I am here. Tumelo, remember, jana usiku ulienda 12:45 kama shareholder. Ukaagiza bottle ya wine without even looking at the price. We live this life once after all. But leo asubuhi at Kimara Stand unashika kona mkono, nauli bei gani? Bwana, haina pressure, we ingia tu. See Tumelo, name your work so loud so fear can't steal it. Write it on the bones of your ribs. Call mama, price the beans, finish page 3, read twice, continue. Karaoke amekufundisha hesabu kali kuliko la sababi. Una bargain from 35K to 15K. Are you a normal human being? Then you can as well stand for your life choices.
Thank you Tumelo. Nimeenjoy binafsi na nakutakia kila la heri Latricia.
Asante sana.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.